Pili.
Sema, lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka, leteni nguo nzuri mkamvike, mvisheni pete na viatu, mchinjeni ndama mnono.
Amen. Amen.
Amen.
Inasema kwamba leteni upesi vazi lililo bora. Bwana Yesu asifiwe. Mkamuvike. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule kijana wakati alitoka mahali pale alikuwa na vazi mbaya sana, ambaye vazi shetani alikuwa amemvika vazi ambaye ni vazi lilikuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Vazi lilikuwa mbaya sana, vazi ambayo lilikuwa raibu. Wakati umetoka kwa Mungu kaenda kwa shetani, kuna shetani anaanza kufika mavazi, mavazi ya magonjwa, mavazi ya aibu, mavazi ya uharibifu. Unaharibika, maisha yako yanaharibika kwa sababu mavazi ya shetani ni mavazi machafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baba yake akasema kwamba mfue hilo vazi, mpe vazi bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unakuja kwa Yesu anakufisha ama anakuvalisha vazi ambaye ni vazi la heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa hauna heshima wakati ulikuwa kwa shetani, lakini ukikuja kwa Yesu, Yesu anakuvalisha vazi lenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unahangaika na magonjwa wakati ulikuwa kwa shetani, lakini ukirudi kwa Yesu, Yesu anakuponya magonjwa yote, anakuvalisha vazi lenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na mavazi ya kishetani ambaye mavazi maisha yako wanahangaika, maisha yao hayana amani. Ukienda mahali, kila mahali hauna kibali, ukitafuta kazi upate unafukuzwa, ukitafuta hii haupate unafukuzwa, ukienda kila mahali unaonewa. Vazi la kishetani liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni vazi la aibu. Unaenda mahali mtu akikuona tu hivi anaona ni kitu kibaya ambaye ameona. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la shetani ambaye linakuhangaisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana wanahangaika, wako na mavazi ya kishetani ambao wanahangaika katika dunia hii. Naenda kila mahali ni kukataliwa, kila mahali hauna amani, kwa kazi hauna amani, kwa nyumba hauna amani, ukienda hapa unafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Uonekani kama wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la shetani linalokutesa katika maisha yako. Siku ya leo ni siku yako ya kurudi kwa baba yako akuvalishe vazi la heshima. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Musa alisema ya kwamba leteni vazi umuvalishe, ambayo ni vazi bora. Bwana Yesu asifiwe. Vazi katika ulimwengu wa roho ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi ambaye ndio linafanya vazi lako linachafuka. Na maana ya kwamba wakati huyu kijana alitoka mahali pale akaenda pale, alienda akatenda dhambi, alienda akamsahau Mungu akatenda dhambi. Ndio maana wakati alirudi akasema ya kwamba nimemkosea Mungu, nimemkosea wewe na nimemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni wa huruma, akamwonea huruma na akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani ameona ya kwamba uko nafasi lake, wakati unajaribu kuomba anakustaki kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu anisomee kitabu cha Zekaria 3 ule mstari wa nisomee mstari wa kwanza. 3 mstari wa kwanza.
Basi kwa uwezo wa Bwana nitasoma kitabu ni Zekaria 3 kuanzia mstari wake wa kwanza. Inasema, katika maono mengine Mwenyezi Mungu alinionyesha kuhani mkuu Yoshua amesimama mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu, na upande wake wa kulia amesimama shetani kumshtaki. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani, Mwenyezi Mungu na akulaani ewe shetani. Naam, Mwenyezi Mungu aliyeuteua mji wa Yerusalemu na akulaani. Mtu huyu ni kama kinga kilichonyakuliwa kutoka motoni. Kuhani mkuu Yoshua alikuwa amesimama mbele ya malaika akiwa amevaa mavazi machafu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati kuhani ameonekana na ako mbele za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni maono Zekaria alikuwa anayaona. Kuhani alikuwa ni kuhani, kuhani Joshua si ati alikuwa mbinguni, alikuwa anaomba huko. Bwana Yesu asifiwe.
Ni maono ambaye Zakaria ameletewa anaona. Ndio maana nikakwambia kwamba wakati tuko hapa madhabahuni tunamuomba Mungu katika ulimwengu wa roho, tuko mbele za Mwenyezi Mungu siku ya leo, ya kwamba wakati umepiga magoti tu, ingawa ni kwa nyumba yako, ingawa ni mahali popote huko, wakati umepiga magoti unamuomba Mungu, uko mbele za Mwenyezi Mungu kiroho, naenda moja kwa moja mpaka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Mungu yuko hapa na wewe uko mahali hapa ambao unamuomba. Bwana Yesu asifiwe.